Wataondokewa na mtu muhimu, wataondokewa na mtu shupavu, lakini najua wanaweza kwenda kuweka sawa hilo jambo. Kwa sababu kuna wachezaji wengi wazuri wamepita. Kuna mambo makubwa wamefanya Yanga kuliko yule Mayele ambaye aliofanyaje? Aliyofanya, si ndio? Lakini otherwise kuna muda nyota ya mtu inamwakia. Kuna mtu mmoja anaitwa Joseph Ambani, alifanya mambo makubwa Yanga kuliko Mayele. Kuna mtu mmoja anaitwa mzee wa kuwajaza hivi,
Makamu.
Makambo. Kabla ya ligi haijakwisha alifunga zaidi ya goli 19 Dar es Salaam Afrika. Kwa hiyo niseme tu, kama Fiston Kalala Mayele ataondoka Dar es Salaam Afrika, ni kweli wataondokewa na mchezaji mzuri, lakini hawezi kuteteleka katika hilo kwa sababu Afrika bado ina wachezaji wengi.
Kisugu, wewe ni mtu wa mpira. Kumekuwa na taarifa kwamba Shabalala alikuwa anahitajika na timu za Afrika Kusini, lakini inasemekana Simba pia wamepanda dau. Wewe unadhani labda ni wakati sahihi kwa Shabalala kwenda kutafuta sasa changamoto sehemu nyingine, pengine kimataifa zaidi?
No comment.
Kwa nini no comment?
No comment. No comment.
Hautaki kuzungumzia hilo swala.
Yeah, no comment.
Kwa upande wa thank you ambazo zimeshatolewa, kuna wachezaji unadhani bado kwa Simba Sport Club wanahitaji labda kupewa thank you, wapishe maboresho ya kikosi, huku na baadhi ya mashabiki wakimtaja Captain John Raphael Bocco na yeye ni wakati wake labda pengine akapumzike sasa au apewe timu ya vijana.
Nafikiri nilijibu toka mwanzo, nisema Simba na utaratibu wao namna ya kuwasajili wachezaji, Simba na utaratibu wao namna ambavyo kuondoka wachezaji. Kwa hiyo kama thank you zitaendelea, mimi nafikiri tutakuja kuziona katika Simba. Endapo thank you hazitaendelea, tutakuja kuona katika Simba. Kwa sababu Simba ni timu kubwa, Simba tuna utaratibu wetu na Simba tuna vyombo vyetu vya habari.
Hatuache kuzungumzia basi, tuwazungumzie matajiri wa jiji la Azam kama wanavyojiita la Dar es Salaam Chamazi Young nani Azam FC. Vipi usajili wao? Pengine unaona msimu unaokuja wakafanya vizuri zaidi pengine na msimu huu labda wakazipa changamoto Simba pamoja na Yanga.
Nafikiri sio Azam tu. Ligi ya mwakani itakuwa tofauti sana na ligi ya mwaka huu. Namna ambavyo watu walivyofanya usajili katika timu zao. Lakini nia na mazumuni kuona kwamba wanaleta ushindani mkubwa kwenye ligi ya NBC. Sio mara vizuri. Leo unapozungumzia Azam namna usajili wake, izungumzie na Singida Fountain Gate usajili wake. Utaona kwamba namna ambavyo mwaka huu watu walivyojitoa, timu zote zimesajili vizuri. Kwa sababu gani? Tumekuwa na mashindano mazuri sana katika nchi. Tumekuwa na ligi bora sana kwenye nchi. Na ndio maana wenye mpira wao wa Afrika, kwa maana unazungumzia shirikisho la mpira wa miguu nani ya Afrika CAF, wametuchagua sisi kuwa ligi ya 5 kwa ubora kwenye nchi yetu. Maana yake nini? Kwanza ina ushindani wa hali ya juu, ina uwekezaji wa hali ya juu, tunachukua wachezaji wengi kutoka nje, maana yake kwamba tumekuwa na ligi maarufu. Kwa hiyo tuzungumzie Azam tu. Mimi kama mwana football, kama mwana mpira, kama mwana Simba, najua mwakani tutakuwa na ligi ngumu sana. Kikubwa kimsingi kinachotakiwa kama Simba Sports, tujiandae, tuhakikishe kwamba tunakuja kwenye mapambano. Niwapongeze Azam, wamefanya usajili mzuri. Wapongeze Namungo, wamefanya usajili mzuri. Niwapongeze Singida Big Star, wamefanya usajili mzuri.
Mkude tu Yanga vipi hilo dili?
Mkude ni mchezaji ambaye Simba tumeshamaliza naye mkataba, na bahati mbaya au bahati mzuri Mkude Simba ndio imemwacha, sio Mkude kaiacha Simba. Naamini kwamba Mkude ana familia ambayo inamtegemea, na naamini siku zote Mkude mpira ndo kazi yake. Kwa hiyo leo Mkude kwenda Dar es Salaam Young Africans sio dhambi. Mkude kwenda Azam Football Club sio dhambi. Ni moja kwenda kutekeleza majukumu yake. Nichukue tu nafasi hii ni muombee sana dua Jonas Gerard Mkude. Kwa sababu unapozungumzia Mkude, niseme tu dhahiri shari, kwa sababu mimi mwanadamu unagusa ndani ya mioyo yangu. Huwezi kuwatafuta mashabiki watano bora wa Jonas Gerard Mkude nungunungu ukakosa kunitaja Kisugu, utakuwa unitendei haki. Lakini najua football ndo kazi yake. Akaenda Dar es Salaam Young Africans kama mshikaji, taendelea kumuunga mkono, lakini yote kwa yote lazima tukubali Mkude mpira ndo kazi yake.
Anaweza kabisa.
Anaweza kwenda Dar es Salaam Africans kwa sababu sio dhambi.
Na kipaji bado kipo.
Bado ana uwezo mkubwa kucheza sehemu yote.
Tukazie kauli yako ya mwisho, masaa 40 ngapi kwa Haji Manara?
Nimempa masaa 48 Haji atuambie mkataba wa kampuni wa Haya ambao tuliona umekaa barazani leo umehamia uwani. Na tuliambiwa mapema kwamba mkataba wa Haya upo kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Leo tunakwenda kushuhudia mkataba wa Haya unakwenda kutumika katika mashindano ya NBC. Namba masaa 48 awaambie wa Tanzania, awaambie wana Dar es Salaam Afrika. Kwa sababu kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu waandishi. Kibaya cha Simba kinazungumzwa na Yanga na kibaya cha Yanga kinazungumzwa na Simba. Kuna muda mwingine mashabiki wa Simba na Yanga tunakuwa sawa sawa, kama unavyoona chupa unatia maji alafu juu unafanyaje? Unaziba. Maana yake pa kutokea hakuna. Anatafutiwa mtu jasiri kuja kuifungua ili maji yaweze kufanyaje? Kutoka. Kuna mambo mengine wenyewe Dar es Salaam Young Africans hawezi kuzungumza. Tunazungumza sisi kama watani wao. Kuna muda watu wanaweza kuchukulia utani, lakini wenye akili timamu wakadiscuss, wakakaa chini wakaona ni jambo linalozungumzwa lina ukweli. Ikafika mahala wakazungumzia nini? Wakatafuta ufumbuzi. Nampa Haji masaa 48.
Awe amesharekebisha vitu vyake.
Awe ameshatuambia ule mkataba una thamani gani na mpaka lini. Asipojibu, mimi nachukua dongo napiga kwenye nyumba ya vioo, nyumba inatikisika ile.
Masaa 48 yakiisha mimi nitakurejea tena brother.
Nitafute brother, nitafute Sio na shaka, lakini chukua nafasi hii niwashukuru sana vijana kwa kuweza kunitembelea hapa ofisini. Mnapambana sana, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Unajua dunia imekwenda kidigitali sana sasa hivi. Sisi kwetu kule Mkugilo katika wilaya ya Mkuranga, mnapofanya vitu kama hivi, maana yake mzee wangu anakwenda kupata taarifa, dada zangu wanapata taarifa, na Watanzania wanapata taarifa za michezo kupitia kwenu. Najua mnapita kwa katika wakati mgumu, najua mnapita katika maneno mengi sana, lakini mizani mmechagua kazi ya kuwatumikia Watanzania. Nendeni pambazeni na Mwenyezi Mungu atawaongoza.
Bwana, swali la kizushi kidogo.
Lakini niwaambie, naam,
Unamzungumziaje Onana?
Onana kwanza nikushukuru sana kuniuliza hili swali. Niseme tu, niwaambie tu wana Simba, niwaambie tu Watanzania, kazi kubwa kwa mabeki kwenye nchi inakuja.
Wanasema asije akawa support.
Unajua unapozungumzia Onana, sasa nikwambie kinachokwenda kutokea mwakani. Upande wa goalkeeper sikwambie anatoka nchi gani, lakini yupo atatoka nchi, kwa sababu Manula sasa hivi hayuko vizuri mpaka muda wake kwa sawa sawa. Fullback ya kulia kijana kutoka Morogoro, Shomari Kapombe. Fullback ya kushoto tunamweka mtu mmoja anaitwa Mohamed Hussein Shabalala. Hapa katikati tunachukua mashine moja kutoka Kongo, nafikiri unamjua Inonga Baka. Center tunachukua mtu mmoja kutoka Kamerun. Brother, sijui uko sawa sawa. 6 tunatia mtu mmoja kutoka Mali ana jezi namba 13 mgongoni Kanuti. Alafu right wing namba 7 anaanza na Onana. Hapa juu yake kidogo kuna mtu simtaji anatoka Kongo ndio anakuja kuchukua hilo duara. Sijui kaka unanielewa vizuri. Alafu center forward pale, kwa sababu tuko nyumbani tunataka kumpiga mtu nyingi, tunaanza na Fili. Inside 10 tunamweka Chama, 11 tunamweka mtu mmoja Ukram. Hiyo brother, hata kama jana ulikula chakula pilau na kwenda uwanjani kukitapika watu wanakishuhudia. Hiyo brother, hata kama unakula pilau, hilo lazima unakwenda kutapika, Watanzania wanakwenda wanafanyaje? Wanakushuhudia. Tumeamua, tuko vizuri. Nichukue tu nafasi hii niipongeze sana sana management ya Simba chini ya Jemedari Salum Abdalla Chai again, mwenyekiti wa Simba Mzee Mangungu pamoja na bodi yote ya wajumbe ya klabu ya Simba wamefanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Lakini za kipekee, za kipekee, za kipekee nimpongeze sana rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji almaarufu Mo. Miaka mitatu iliyopita alikuwa anaongea na vyombo vya habari, anawaambia ndani ya miaka 5 ijayo nataka kuhakikisha Simba inakwenda kuwa ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika. Kabla ya miaka 5 haijakaa sawa sawa, Simba ni ya bara ni ya 7 katika bara la Afrika. Kinakoelekea Simba anakwenda kuwa bora wa 5 na kuelekea Simba anakwenda kuwa bingwa wa Afrika. Niwaambie tu ndugu zangu waandishi wa habari, niwapongeze sana katika hili na nishawapongeza. Na niwashauri weekend sehemu nzuri ya kupumzika ipo maeneo ya Kigamboni pale Makunduchi Villa, mtakutana na Bwana Mo pale. Mkipata weekend tunakaribisheni sana. Ni hoteli ya kisasa, ni hoteli ambayo ukienda unapata wifi bure. Jumamosi tunatoa pale msosi free. Niwaombe sana waandishi wa habari mtutembelee pale Makunduchi Village.
Bwana Ahmed Ally ameamua sasa hivi kujiita jina la Onana.
Naam.
Ahmed Ally Onana sijui nani nani huko mbele namalizia. Wewe naye ungependa kujiita nani nani?
Mimi bwana
Baada ya Kisugu.
baada ya Kisugu nitajiita nani? Mimi wache nijiite Simba Sports.
Na sio Ahmed Ally Onana.
Mimi baada ya Kisugu nijiite Simba Sports. Unajua? Niseme tu, kuna sehemu napenda sana kupazungumzia, lakini kama nawakwaza ndugu zangu ni waandishi wa habari, chukueni nafasi hii, nendeni mkauzungumzie ubora wa Simba kwenye bara la Afrika. Hamjatumia maiki zenu vizuri, hamjatumia kalamu zenu vizuri kwenda kuwafahamisha Tanzania ubora wa Simba katika bara la Afrika. Leo Simba imekuwa maarufu nje ya Tanzania, lakini Watanzania hawajui kwamba Simba ni klabu bora na klabu maarufu. Niwaombe sana wanahabari, niwaombe sana wanahabari. Habari ni taaluma na mmesoma kwa sababu ya kuwapa watu habari, na ninachoamini katika taaluma yenu, habari ni sawa sawa chakula kizuri ambacho kila mmoja anatamani kukila. Nendeni mkawaambie Watanzania, nendeni mkawaambie kwamba Simba ni ya ubora, ni ya saba kwa ubora katika bara la Afrika. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, akili inanijia, laiti ingekuwa tofauti na Simba, timu yote ya Tanzania hii imekuwa ya saba kwa ubora katika bara la Afrika, sidhani nchi kama watu wangelala hii.
Una maana gani unaposema hivi?
Narudia tena, laiti ingekuwa timu nyingine ya saba ya ubora katika bara la Afrika, siamini nini kama kingetokea kwenye nchi. Siamini kwamba kina Kisugu kama tungetembea katika nchi. Stori kubwa imekuwa katika nchi kuzindua jezi Ikulu, lakini stori kubwa haijawa Simba ya saba katika ubora katika bara zima la Afrika. Unazungumzia timu saba blaza katika Afrika nzima. Nimesema katika timu zaidi ya 680. Unaichukuliaje? Na ndio maana nimpongeze sana ndugu yangu Maulid Baraka wa Kitenge. Pelekeni hizi salamu, ambieni nampongeza sana. Wakati siku ya mkataba wa Sunderland pale wa jezi anaingia na klabu ya Simba, alisema kuna muda wa ukweli na mnukuu niongee. Na mnukuu Maulid Kitenge. Anasema Simba ni klabu moja maarufu sana, Japokuwa Tanzania haizungumzwi, lakini Simba nje ya nchi ndio utajua ubora wake. Japokuwa sisi hapa Tanzania tunaandika na tunazungumza kwa kuwachekesha watu, lakini ubora wa Simba utabaki kuwa pale.
Bana, shukrani sana ndugu yetu.
Asante sana, mimi nawashukuru sana, karibuni sana. Asante.